We kivumbi tifu.
Swala lilomkuta Aisha ni zito. Yaani unajua ni laibu. Yaani mtaa mzima huu anuka yeye tu Aisha, Tila, Aisha. Yaani ni swala la aibu. Maana barua ishapelekwa, mali zishapelekwa, mpaka tarehe kwa ishapangwa. Na mke kwa kashaekwa ndani. Dakika za mwisho bwana harusi kaingia mitini.
Sasa si bora jambo la Aisha jamani. Bora hata huyo Tila alivyogaili hiyo ndoa. Maana la kwako wewe ndio ilikuwa kubwa kuliko. Umepaji mimba huko, halijulikani babu wala bibi wala mjomba. Upo tu azunguka nalo. Umekuja kuniwekea wegazi tu hapa saa hizi.
Bora hata hilo swala la mimba, kwa sababu sasa hivi yani ni fashion kila mtu kuzaa. Zamani za mabibi zetu ilikuwa mtu akizaa bila kuolewa. Yaani ilikuwa yani ni sijui hata nisemeje. Lakini sasa hivi ni swala tu la kawaida.
Mimi nimekuja bwana, na jambo kidogo nataka kuzungumza na wewe.
Ndio.
Kuna jambo mimi nimelifikiria. Nilikuwa nasemaje? Kwa nini usizungumze na mwenzio mkaenda mkaelewana ukarudi zako kwako? Kwa sababu hapa nyumbani kila kitu hakiendi sawa. Yaani swala la ndoa limeenda ovyo na mambo mengine mengi yanakwenda vurugu vurugu. Kwa hiyo mimi nimependelea uzungumze na mwenzio muweze kuelewana, urudi kwako hapa nyumbani uondoke.
Kaka tafadhali, hebu funguka. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea?
Hakuna kitu cha msingi sana, lakini hapa naona imekuwa ngumu sana. Ni kila jambo langu nalifanya linakwenda ovyo. Yaani wewe umekuwa nuksi kabisa. Nuksi. Sasa ili niisafishe hii nyumba, wewe ni kurudi kwa mume wako. Wewe rudi kwa mume wako ili nyumba tuisafishe ikae sawa.
Kaka, umefikia hatua hiyo?
Wewe ni nuksi kabisa.
Kaka, mimi ni nuksi. Mimi nakuwaje nuksi kaka kwenye maisha yetu? Wewe ni kaka yangu, tambua. Kwa hiyo unavyoniambia mimi ni nuksi niondoke, unafikiri nitaenda wapi? Na unajua fika mwanaume mwenyewe hanipendi.
Yaani hata halina hata uajabu wote kuliko Aisha. Aisha ni mkubwa yeye shangazi wewe.
Sasa la Aisha lina ukubwa gani? La Aisha watu watazungumza, mwisho litazima zwi. Kuliko wewe la kwako. La kwako wewe lina kidhibiti kabisa.
Lakini shangazi huwezi jua mwanangu atakuja kuwa nani. Huenda akaja kuwa msanii mkubwa, huenda akaja kuwa rais. Yaani hilo swala la kawaida tu. Watu wapo kibao wanatafuta watoto hawapati.
Hizo ni ndoto za mchana. Yaani unaota mchana kweupe. Tena jua linawaka.
Ila swala la aibu la Aisha, sema tu tuyaache lakini ni zito.
Lakini kile kitu cha ajabu, wewe tayari uko na tumbo hivi lakini bado waswampa mtaani kwa ajili ya umbea.
Lakini shangazi swala la mimba la kawaida. We kuweza? Mtu kashaekwa ndani kwa subiri watu tarehe ifike. Ndio maana pia katoroka, sio kandafia wapi Aisha. Ana haki.
Haya sawa.
Kila siku ananipiga, akija amelewa. Kakaangu tafadhali, naomba ili swala tukae tuzungumze. Lakini usifikie huko kakaangu.
Sasa ni sawa, lakini ndoa yako bado ipo. Unaelewa? Lakini ya mwenzio imevunjika kwa ajili yako, kwa sababu haya mambo ulianza kuyazungumza mapema kabla hata hajaletewa posa. Siku alipoambiwa tu ukasema kwamba hii ndoa haitakuwepo. Na kweli umefanya mpaka hii habari imekuwa namna hii. Nuksi sana yani. Sawa.
Kaka, naomba usinifanyie hayo yote. Mimi ni mdogo wako. Tena ni mdogo wako wa pekee kakaangu. Unavyoniambia mimi niondoke, nitaenda wapi? Mimi sihitaji kwenda kwa yule mwanaume kaka. Alafu kingine nikukumbushe tu, mimi sio nuksi kwenye swala la Aisha. Mimi sio chanzo kakaangu. Kaka, tafadhali. Kwa hiyo kaka, unataka uniambie mimi chanzo cha haya matatizo ya Aisha, mimi ndio tatizo, si ndio?
Wewe.
Mimi.
Wewe ndio tatizo.
Mimi nitaenda wapi? Kwa nini kaka amefikia hatua hii jamani? Mimi ni nuksi kweli? Kakaangu, Mungu wangu. Nitaenda wapi? Ila sawa.
Niitiwa Msafiri hapa.
Ndio salamu ilokuja nayo hiyo.
Salamu nishaanza kusalimia toka kunapotoka mpaka vichaa pia nishasalimia. Mimi shida yangu ni Msafiri, kaniitie Msafiri ndani.
Msafiri kasafiri.
Kasafiri kaenda wapi?
Nkuulize wewe ulokuja nayo.
Hivi wewe unapata ujasiri gani au ujasiri upi wa kukaa na mtoto wa mtu?
Kama mimi sio mtoto wangu, mimi ni shangazi yake. Tena ni shangazi yake wa kutaua. Upo. Mimi ni shangazi yake. Ulivyokuwa umemnyima chai na ulivyokuwa umemnyima chakula, eh? Wewe ulifikiria nini? Ulijua hana kwao yule? Mbona kwenda nyumba jirani kwenda kumtafuta, ulikuja huku huku?
Nisikize nikwambie mama, yule ni mtoto wangu mimi. Umenisikia? Alafu kukaa na njaa sio kwamba ndo nimemnyima chakula. Chakula kipo, najua atakula. Yule mtoto wangu mimi namfundisha adabu tu. Umenisikia vizuri?
Mama wa Msimbazi, mama wewe wapi? Na kama kaka miezi 9 ungemnyima chakula? Eh? Umekaa na yule jibabu lako pale wenye kidevu kabla cha chandu, basi mwanangu pia unamdharau. Hebu kumbuka uwe na fadhila wewe.
Sasa sikiza nikwambie mama. Mimi ninachomtaka ni mtoto wangu. Umeelewa? Sitaki maongezi mengi. Na kama una shida ya kulea watoto wa mayatima wamejaa tele kulenda kachukua ule. Umenisikia vizuri? Sio mtoto wangu mimi nilomzaa mimi. Alokaa tumboni kwangu miezi 9. Umenielewa vizuri? Ndio wewe unajifanya kimbelembele sasa hivi.
Ah, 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 oh, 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 ah, mm, eh, mm, eh, la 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 la.
Hiyo simu yangu unaitaka ya nini? Eh? Simu yangu ya nini unaibofa bofa?
Yeye wamnyima chakula, ile nyumba yeye analipa kodi. Analipa kodi.
Kwanza nikuulize hivi, yule mtoto toka azaliwe ulikuwa mlisha wewe? Si nilikuwa namlisha mwenyewe mpaka akakua sasa hivi. Kwa hiyo kumnyima chakula mimi namnyima kwa maana ili nimfundishe adabu.
Babake. Hey.
Umenisikia vizuri? Alafu na huyo mwanamume unaosema ile ni furaha yangu mimi na yule yuko nyuma ya mgongo wangu mimi. Sio, umenielewa vizuri?
Mpishe kule.
Yaani usichokijua sawa sawa na usikuagiza. Huyo kakaako mwenyewe saa nyingine pia kula nilikuwa nampa mimi. Upo hapo.
Si ni yasini yako dada. Kama ule ni utamu wako na raha yako, yasini yako kwa taarifa yako. Alafu sana nachokueleza. Mimi ndo shangazi wa kutaua. Mimi leo hii wamuona yule mumeo alokuoa kwa kuzalia yule mtoto unamgombania, wamuona si mtu. Eh? Leo hii. Tafadhali dada, kama amekushinda mama, paranja.
Tulia. Sitaki maneno mengi. Umenisikia? Usiniletee tantarira kibao.
Babu wewe utanifanyaje? Mimi niko kwangu, utanifanyaje?
Mimi ninachotaka mpaka dakika hii ni mwanangu, umenielewa? Na yule ni mwanangu mimi, nimemzaa mimi, umenielewa? Na kama huo uchawi wako unataka kumpa mwanangu, mtoto wangu uchawi hata upate. Sijui umenielewa?
Ndio.
Ndio nakwambia.
Toka aje leo siku ngapi?
Mimi hapa kuondoka naondoka, lakini nakwambia namtaka mtoto wangu, umenielewa? Na huo uanga wako ukome kumfundisha mwanangu mchawi mkubwa wewe. Fitina mkubwa wewe, asidi wewe.
Asidi bwana usinipige tena tafadhali.
Muone vile.
Mimi hapa sikuogopi lolote wala nini unavyoniona. Ukitaka ngumi hapa zipo. Ndio nakwambia, ukitaka za Bruce Lee cha cha cha. Ukitaka za Mwakinyo hapa zipo.
He, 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 he.
Kwa hiyo nakwambia mawe, teremka nje, nenda zako, nenda zako, nenda nenda, usiletee usinijazie nzi hapa.
Mama. Jitu zima lina hai, mwanga mkubwa wewe.
Hebu nenda kule, hebu timua kule.
Kwenda zako mchawi mkubwa wewe.
Timua, timua.
Ila kwenda kule, ishia huko, kwenda kule.
Shingo imemdidimia ndani, utafikiri pira la choo. Ah, unayo na umpati yule, utaisha hivyo hivyo huu.
Unataka kumpigia nani?
Piga masa.
Pumbavu wewe. Ala, hivi wewe kwa nini hunielewi? Alafu wewe, yani uione simu yangu kama chongo cha mkweo. Pumbavu mkubwa wewe. Sasa nakwambia kuanzia leo hii simu yangu hii uione kama chongo cha mkwe wako. Pumbavu mkubwa wewe. Iguse tena uone.
Hivyo hivyo.
Ndivyo hivyo. Alafu leo yani ndo ushanikoroga hasira zangu. Utaona nitachokufanyia mchana ya leo. Pumbavu mkubwa.
Hivyo hivyo.
Nyoko nyoko.
Umesikia dada? Vipi uliongea naye?
Ndiyo, nimeongea naye.
Haya, amesemaje?
Amesema niende. Ila kaka, mimi nitaenda kule, lakini unajua matatizo yake. Ila sina jinsi, itabidi niende tu huko huko.
Na wasiwasi hapa kijijini, hii nyumba yetu imehusudiwa sana. Kwa sababu si jambo la kawaida. Hebu fikiria, mtoto achumbiwe, watu walete posa, walete mahari, kisha wakatae tu kuoa bila sababu yote ya msingi. Lakini pia si neno mtoto atoroke hapa bila sababu yote ya msingi. Mpaka dakika hii hajulikani yuko wapi. Wewe unaona ni sawa hiyo?
Odi. Odi.
Karibu.
Mashikamo.
Marahaba, kwema?
Jambo.
Karibu.
Asante. Katua nimemkuta.
Tua yupo amelala.
Samani, unaweza kuniamshia?
Hapana, anapolala siwezi kumwamsha kwa sababu amejipumzisha.
Aya, mimi namsubiri hapa.
Wewe, nimekwambia amelala. Unajua muda wa kuamka yeye?
Sio sawa kaka.
Sasa kwa maana hiyo mimi nimeona hii nyumba nafuu ibomolewe kabisa. Tutoe hizi bati tu kama tutazipata. Lakini hiki kiwanja kabisa kifanyiwe tiba, alafu ndio tujenge hii nyumba tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo ndio maana nikasema wewe uende. Itanilazimu nisafiri niende nikakae kule kwa muda. Nitambembeleza mke wangu atanielewa tu.
Sawa kaka, kama ni hivyo hakuna shida. Wewe unaweza ukaenda huko. Mimi acha nijiandae hivi kesho kutwa niende kwa huyo mwanaume. Ila kaka, tafadhali naomba utakapokuwa huku mimi nikiwa kwa yule mwanaume, nikikupigia tu kuwa kaka mimi nina matatizo, uje kwa wakati.
Ah, wewe ni jukumu langu. Ni jukumu langu wewe. Langu mimi. Tangu marehemu wazazi wetu wako hai, mimi nina jukumu hilo. Sasa siwezi kuliacha isipokuwa tu na wewe uache mambo yako ya kijeuri jeuri, kwa sababu na wewe mkorofi kama nini wewe.
Sawa kaka.
Wala usitie wasiwasi. Mambo yote yatakwenda vizuri. Sawa?
Hamna shida kakaangu.
Unaweza ukaenda umsubiri, kwani unamdai?
Ah, simdai, nimeagizwa na mama nije kumsalimia.
Hiyo kumjulia hali, nimeshakwambia hajambo na yupo amelala. Unaweza ukaenda, haina haja ya kumsubiri. Mimi nina kazi zangu pia. Mbona umekuwa king'ang'anizi?
Kwa kuwa sina kazi yote nyumbani, ngoja nimsubiri tu hapa mpaka atakapoamka.
Hapana, waga akilala sitaki kumsumbua. Kesho naye pia ni siku.
Sawa, hamna shida.
Haya, wasalimie. Mwangalie. Kawa king'ang'anizi. Umbea tu.
Haya, nikwambie ndugu yangu.
Ah.
Siku ile ulivyokuja ukaninyamba, maana nilitayari siku ile kama nini sijui. Ulikuwa wajua alikuwepo.
Kuhusu nini tena?
Huyo wifi yangu ninavyokuambia anavyomfanya mwanawe, ana mwanae aitwa Msafiri. Kwa hapa hapa lakini katoka.
Amfanye
Alimfukuza nyumbani kwake na kumnyima chakula.
eh?
Ii, wafikiri mama mbwa kaja jimume, mama ile jimume latoka Uzaramuni huko.
Kisa
Mama kaja na mahela, si mume wasiwasi kama unavyosema mume suruali. Mama jimume lokata na shoka mama.
mama, hayo maaba amemfanya mpaka mtoto pia amnyima chakula. Mara baodo, vipi hali?
Nzuri.
Haya, cha wapi tena?
Sasa nikae ndani tu mimi jamani.
Wanyosha nyosha miguu. Haya, salama pela, usichelewe. Wala usiende mbali.
Sawa. Hamna shida.
Haya.
Eh?
Lakini nachokueleza yule mume yule ni mjanja.
Eh.
Si Mzaramu yule.
Ah.
Hii Mzaramu mama benga benga vile vijela ona mke akiingia laini mama hati ya nyumba yachukuliwa. Wanangu waathirika.
Mama
Eh?
Alafu wewe wananiambia bado tu nitulie.
Tena atakuwa habari nyingine hayo. Lakini yote na yote, shoga yangu, mimi narudi pale pale. Muache na balaa lake, mradi mwanao kaja kwako na wamuhudumia, uko naye vizuri, basi achana naye. Achana naye kabisa tena. Tena nakuomba hiyo roho yako itulie. Tuliza nafsi yako dada. Wewe rudi kwa Mola wako tu. Kama kuomba muombe Mungu wako. Mungu akusaidie dada. Yule mwanamke kusudi ile hati asifanye hayo maaba kusema ashaishiwa apate ile hati kuna kuiuza. Wewe muombe Mungu ndugu yangu, swali. Umenielewa?
Nimesikia shoga yangu, lakini yote 9 10. Mimi hapo unaponiona jirola ni wako. Lakini haina neno.
Pole.
Mimi afadhali nafanya kijidhambi kijidogo, lakini yangu yanakuwa makubwa.
Shauri hizo. Mimi simo kwenye hilo dhambi lako unalolitaka kulifanya, mimi simo.
Najua kama
Simo kabisa.
wanitenga kwenye moto.
Hayo ni yako.
Kwenye moto wanitenga.
Ushauri wangu mimi warudi pale pale. Wewe amba muomba Mungu achoki.
Mimi kila siku namuomba Mungu.
Basi wewe ndo usichoke.
Kila siku.
Hizi ni nasi tuliambiwa usichoke, muombe Mungu, iko siku Mungu atakujibu, lakini huko unakotaka kwenda siko, shoga yangu, achana nako.
Yaani wala sijachoka. Haya, maneno yako nimeyasikia. Mungu nitamuomba leo usiku saa 8 usiku nitapiga raka zangu mbili.
Sasa hayo ndo maneno. Hivyo tu dada.
Nishapiga raka mbili mama wiki ya kwanza.
Mlilie Mungu.
Mama nitalia mpaka nitamwomboleza.
Inshallah.
Ma huku kaka na dada nusura kuoana, kiuliza sababu eti hawajajuana, wekisa zamani wazazi walichitiana. We mume alienda kazini, nyumbani kacha mkewe, we kumbe mkewe na mpenzi mwenginewe. Ile kurudi kazini mimba amepewa, naye bila ya kujua akaipokea, akamlea na mwana hadi amekuwa. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi TIFU kwenye kivumbi TIFU.
Huenda ni wivu mapenzi ulitaka kuzua vita bwana, kwenda kazini kurudia na mkuta bwana, kuuliza maswali majibu alikosa bwana, mwanzo wa shari vita kutaka kuwana. Kuna mengi ya kuona, kuna mengi ya kujifunza mundani.
Kivumbi TIFU kwenye kivumbi TIFU.
Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu agombane na ifi zake. Huku dada kapenda kaka yake, basi wivu kugombana na ifi zake mama.